Na mtazamaji, hapo kesho Wakenya watakuwa wanaadhimisha miaka 2 tangu shambulizi la Westgate kutokea humu nchini. Katika makala yetu maalum tunamwangazia Risper Aoko aliyenusurika wakati wa shambulizi hilo lililosababisha vifo vya zaidi ya watu 60. Francis Mtalaki alikutana naye na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tarehe 21 Septemba mwaka 2013 mwendo wa saa 11 hivi, Risper Aoko alilazimika kutumia mwanya huu kujiokoa. Wasiwasi ulimvaa na kubebwa na raia wa kigeni kutoka Ujerumani, na japokuwa miaka 2 ipita, kumbukizi hizo bado hai.
Kwa tunaingia job 10, tunafungua resto 12. So before 12 ifike, tulikuwa tumeenda tea break. It was not 12 yet, some minutes to 12. Tukaanza kusikia loud bangs.
Kelele hizi zilizidisha kiwewe na kutaka kujua kilichokuwa kikiendelea, lakini fikra ya kuwa magaidi walikuwa wamevamia jumba la Westgate halikuwajia na wenzake.
Some said we go out, maybe it's safer outside. Some said no, let's just stick inside. We divided into two. Some went, some of us remained. So for the few of us who remained, we locked the door.
Ni hapa ambapo aliamua kumpigia dadake simu akimfahamisha hali yake, na ujumbe aliopokea mara mbili ndio sasa uliweza kumfumbua macho ya kilichokuwa kikiendelea.
Later again, she calls me and tells me, don't pick up your phone, don't talk to anyone, don't call anyone. It's not a robbery attack. They suspect it's something else. Na kwa news wanasema iko ninio, iko breaking news, it's a terror attack.
Kwa zaidi ya saa 6 walilazimika kujifungia, huku kila mmoja akitoa mbinu ya kupenya. Je, maisha yamekuwa vipi tangu wakati huo?
Up to now it's been really tough. Because kuna times nimekaa naona movie fulani and then kuna shootings in that movie, it reminds me of that day. It gets me scared.
Na je, ameweza kuwasamehe wale waliotekeleza shambulizi hilo?
Wow, forgiving is a process. You forgive them today, tomorrow you remember what they did to you, what they did to your friends, what they did to all those who died, and it becomes quite a challenge.
Japo ni safari ndefu, ananieleza imekuwa vigumu kufika hapa katika kipindi hicho. Hii ni kutokana na alichoshuhudia, lakini hii leo ameweza kufanya hivyo.
Kwanza nikikuja, I was like looking around. First, I was feeling lost. Secondly, I was feeling like, if they come right now, what will I do?
Miaka ni miwili tangia shambulizi la Westgate kutokea, na wawili hao wanakutana kwa mara ya kwanza baada ya shambulizi hilo, lakini kilichoko bayana ni kwamba kumbukumbu bado zipo, japo wanajipa moyo wa kusukuma gurudumu la maisha. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.